Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Kwa mara nyingine tumefika katika eneo hili la Kaloleni katika kijiji cha Gogoraruhe. Gogoraruhe, ndugu zangu watazamaji, tafsiri yake tumeambiwa maana yake ni gogo jeupe. Yani hapa kulikuwa na gogo jeupe, ndio maana hiki kijiji kikaitwa Gogoraruhe. Ingawa nimejaribu kuulizia nitalipata wapi hilo gogo nilione, lakini nikaambiwa halipo. Tumefika hapa kwa minajili ya kufuatilia ule ule mradi wa usambazi wa maji, na alhamdulillah hivi sasa tumeweza kuleta maji katika kijiji hiki cha Gogoraruhe, na alhamdulillah tuwaona wakazi wanaanza kujitokeza, ingawa taimu ambayo nimefika hapa ni taimu ambayo ni jioni tena, hatujui Mombasa tutafika saa ngapi, ni saa 4 za usiku, ni saa 5 za usiku, manake tumechelewa sana, na hapa ni ndani kabisa, ni ndani kabisa. Hata gari yetu ambayo kwamba imetubeba tumejaribu kuiacha nje, tumekuja tuna gari hii ya maji kwa vile ni kubwa na barabara ni mbaya za teleza sana kwa vile kumenyeshanyesha. Kwa hivyo dua zenu watazamaji wapendwa, tutayafanya haya kwa minajili ya kutumikia umma. Kama tulivyotangulia kusema ni kuwa katika maeneo kama haya watu wakiona maji huwa ni kama wameona dhahabu. Kwa hivyo ni lazima tutumie nguvu zote tuhakikishe maji yamefika katika maeneo kama haya. Kwa hivyo huu utakuwa ni mradi wa sita kama alivyotaka mama yetu wa kutoka United Arabic Emirates ya kuwataka maji yake haya tumsambazie katika vijiji sita, na hiki kitakuwa ni kijiji cha sita. Na tukiunganisha kuanzia mradi wa kwanza ambao tulianza nao kutoka kwa maakhwati wetu kutoka Oman, tukiunganisha pamoja miradi kama hii, mradi huu utakuwa ni mradi wa 38. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mloweza kuifanikisha safari kama hii au jambo kama hili au miradi kama hii kwa minajili ya kufurahisha jamii na kwa minajili ya kutarajia thawabu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubariki sote. Jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tushukuru kwa sababu hii imekuwa kama bahati kwetu, kwa sababu huku kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba maji huku ni kama dhahabu, na tumeshukuru ndugu zetu kwa kutukumbuka. Tutawaombea Mwenyezi Mungu azidi kuwapa nguvu ili muweze kutukumbuka zaidi, kwa sababu huku tutategemea misara na sasa inkauka, hakuna mahali kwenye tuweza kupata maji. Kwa hivyo tumeshukuru sana, Mwenyezi Mungu ajazie kheri kwa kutukumbuka kwa maji. Na harakati kama hizi tuwaombea ili Mwenyezi Mungu atie nguvu zaidi, awajalie maisha marefu ili miradi kama hii iweze kuendelea miradi kama hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basi kama mlivyoelezwa na ustadhi wa hapa Gogoraruhe ya kwamba hali kama hii ndio changamoto kila eneo hili, kila sehemu tutakakokwenda, basi hali ni hiyo hiyo, kwamba hakuna ambapo pana afadhali. Sasa ndio hali kama hiyo, ikiwa ile suluhu ya kudumu itakuwa pengine itachelewa, kwa sababu suluhu ya kudumu ni ile ile tunayosema kila mara kwamba kupatikaniwe kuchimbwa visima, na visima gharama yake ni vile vile tunavyozungumza kwamba ni kuanzia milioni 1 kuendelea, na ikiwa hiyo itakuwa kidogo ni basi hii programu inayoendelea ya kuleta maji kila mara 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 kwa mara mara kwa mara, basi hii pia itakuwa ni yenye kusaidia. Kwa hivyo inshallah tunawaombea Mungu wale ambao wamejitolea kufanya juhudi hii, Mungu awazidishie pale ambapo patakuwa kidogo wanaona pamepungua, Mwenyezi Mungu awaongezee, na kama kuna matatizo madogo madogo ambayo kidogo wameshikika shikika, basi Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuwaondolea.
Na pia tusisahau kumwombea Mungu mama yetu huyu, Mwenyezi Mungu amhifadhi, Mwenyezi Mungu ambarikie katika mali yake na azidi kumpa nguvu ili aweze kuijenga jamii kupitia miradi yetu kama hii. Lakini pia Mwenyezi Mungu ahifadhi na ainusuru familia yake pamoja na jamii almuslimin.
Na pia Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema kwenye wema wale waliotutangulia katika familia yake mama huyu na familia zote za Waislamu, wale ambao wametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu awaweke mahali pema kwenye wema. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.